Oi, tunafahamu kwamba mamlaka ya mawasiliano hapa Tanzania maarufu kama TCRA ilitoa tamko kubwa likihusu masupastar na watumiaji wote wa mitandao ya kijamii kwamba hairuhusiwi kupost pictures ama video ambazo zina maadili mabovu katika watazamaji wa mitandao hiyo. So kesi ni kwamba Irene Uwoya tunafahamu kwamba kuna kipindi alipost pictures ambazo zilizua mjadala mkubwa sana katika maisha yake kupitia mashabiki wake, lakini pia kupitia watu wengine ambao wanaitazama sana mitandao ya kijamii. Picha hizo zilikuwa za ufukweni, lakini zilionyesha baadhi ya viungo vyake vya mwili ambavyo huenda ni siri kubwa ama mtu anastahili kuviona ni mpenzi wake ama mume wake akiwa nyumbani. So kesi ni kwamba pia Hamisa Mobetto naye alishawahi kupost baadhi ya video ambazo zilimuonesha ama zilikuwa zikionesha maadili mabovu hasa ya Kitanzania kupitia mitandao ya kijamii, kwamba zilishakatazwa kuto kuonekana katika sura hizo za mitandao ya kijamii. So kesi ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya leo kupitia conference ambayo imefanywa na TCRA wameiomba radhi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na mashabiki ama pamoja na Watanzania ambao ni watazamaji hasa wa mitandao ya kijamii kwa kile walichokifanya. Hichi kitu pia tunakumbuka Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB pamoja na Nandy walishawahi kukifanya pia baada ya kufanya matukio ambayo yanaendana kabisa na hili walilokuwa wamelifanya Irene Uwoya pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu pia hawa ni wanamitindo ama maselebu ambao wana mashabiki wengi na timu zao zina nguvu sana hasa katika mitandao ya kijamii. Kama wangezitumia katika positive way zingeleta impact kubwa katika kuinua tasnia fulani ama kazi fulani, kuzitia ushawishi kupitia kazi zao wenyewe. Pia TCRA wameendelea kutoa mwangalizo kwamba hairuhusiwi kupost pictures ama video ambazo zinaonesha maadili mabovu hasa ya Kitanzania, na endapo mtu atafanya hivyo atapewa adhabu kulingana na aina ya kosa alilolifanya. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe kisha na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote yanayo trend duniani, hasa tukiangaza pande za Tanzania, Afrika na kisha tunavuka mipaka ya duniani kwa jumla. I sign out, take care.